Mnamo tarehe 10 Novemba 2022 nilitoa maelekezo ya kusimamisha utoaji wa vibali vya ujenzi na mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mafuta kwa kipindi cha miezi mitatu ili kuwezesha serikali kufanya tathmini ya hali ya uendelezaji wa vituo vya mafuta nchini. Hadi kufikia Disemba 31, 2022, Wizara imepokea taarifa za uendelezaji wa vituo vya mafuta kutoka halmashauri 129 kati ya halmashauri 184 tulizonazo nchini, ambapo ni sawa na asilimia 70.1. Na uchambuzi uliofanywa na wizara umebaini mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kati ya halmashauri 129 kuna vituo 2663, ambapo kati ya hivyo vituo vya mafuta ni vituo 1269 sawa na asilimia 61.6, lakini vituo vidogo vya mafuta 792 sawa na asilimia 38.5. Namba mbili, vituo 1868 vimejengwa katika umbali wa zaidi ya mita 200 kutoka kituo kimoja na kingine, ambao ni sawa na asilimia 90.5 kama ilivyoelekezwa na kanuni ya viwango vya umbali ya 2018. Namba tatu, vituo 195 vimejengwa umbali chini ya mita 200 sawa na asilimia 9.5. Wizara imeendelea kufanya uchambuzi zaidi na kubaini vituo ambavyo vimejengwa kabla au baada ya mwaka 2018 zinazoendelea kutumika ili hatua ziweze kuchukuliwa. Na hili nalizungumza kwa sababu 2018 kuna kanuni iliyotolewa inayoonyesha umbali wa kituo kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo kwa vile ambavyo vimejengwa baada ya kanuni kutoka, hatua zitakwenda kuchukuliwa kwa wahusika ambao walifanya kinyume na utaratibu. Namba nne, kwa jiji la Dar es Salaam, serikali imebaini kuna baadhi ya vituo vya mafuta vimeanzishwa au vimeanza kujengwa katika maeneo ya hifadhi za barabara. Swala hili linafanyiwa kazi na mamlaka za serikali na wananchi wote wanaombwa kuwa watulivu wakati serikali inalifanyia kazi. Na hili nimelipata pia wakati niko Ubungo kwenye mkutano wa hadhara. Kwa kuzingatia matokeo ya uchambuzi, napenda kuzielekeza halmashauri zote nchini kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kusanifu maeneo ya vituo vya mafuta vinapostahili kujengwa na kutofanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya vituo vya mafuta mpaka wizara itakapokamilisha marekebisho ya kanuni za viwango vya matumizi ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.